Kuna ujumbe ambao Bwana ameweka katika moyo wangu na ningependa nikaweze kukuletea ujumbe huo. Na Bwana amekuwa akinenea ama akizungumza na moyo wangu kuhusu antena. Na antena, nikiongea kuhusu antena, kila mtu I think mnajua antena ni nini. Ama niongee maybe kwa lugha utakayoelewa, niseme aerial ya TV, aerial ya radio. Antena ni ile kitu huwa inawekwa kwa TV ama kwa radio ili ikasaidie TV ishike, ukaone clear. Kuna area huwa zinanunuliwa, una boost ile TV yako ili ukaweze kupata zile picha ambazo unataka. Na nikawa ninasikia Bwana akiniambia ya kwamba wakati mwingi huwa tunakosa kuelewa sauti ya Mungu, ama wakati mwingi huwa tunakosa mawasiliano mazuri na Mungu kwa sababu antena zetu za kiroho haziko well connected. Kwa hivyo tunakosa kureceive kile ambacho Bwana anataka tukareceive. Huu ni ujumbe mzito sana na ukiupokea utakusaidia. Na nikakumbuka miaka mingi sana ambayo ilikwisha, mwaka wa 1993. Wakati huo ndio nilijua BBC. Kuna karedio ambapo nilikuwa nimeenda kibarua nikakanunua. Sikumbuki nilikanunuaga pesa ngapi. Kuna turedio tulikuwa tumetoka. Sijui kama unaona haka karedio nimekuwekea hapa. Haka karedio nimekatafuta ndio niweze kuelezea ile kitu ninachokiongea, sababu life is spiritual. Maisha ni ya kiroho. Na usipojipanga maisha ya kiroho, maisha ya hapa duniani yatakusumbua. Bwana anataka umusikie. Bwana anataka akupatie direction. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano katika kitabu cha Isaia 30 na mstari wa 21, maandiko yanasema kwamba masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuatie. Huyu ni Bwana ambaye anaongea. Tukiangalia kile kitabu cha Ayubu 30 na